Tena kumchagua rais wa tano, na ni rais ambaye anatarajiwa kutajwa wakati wowote baada ya shughuli hizo kukamilika saa 2 zilizopita. Ilianza saa 11, saa 12 kumradhi, asubuhi na kumalizika saa 11 nyakati za jioni. Tunapozungumza hivi sasa, mtazamaji, ni kwamba shughuli hiyo tayari imeanza kuchukua mkondo tofauti, maana uchaguzi umekamilika kwa sehemu zingine, na lakini kwa upande mwingine unakuta kwamba ile shughuli ya kuanza kuhesabu kura ndio inayoendelea kwa sasa, na sisi tuko hapa katika jumba la kimataifa la mikutano la Mwalimu Julius Nyerere ambako taratibu tunazosikia ni kwamba hapa ndio wanahabari wanatarajiwa kusubiri na kupata tangazo kamili la namna shughuli hiyo inavyoendelea na hatimaye kupewa taarifa kwamba mshindi ni nani.
Mtazamaji, tangu asubuhi tumekuwa tukifuatilia taarifa za namna shughuli ya uchaguzi inavyoendelea hapa nchini Tanzania, hususan katika sehemu ya Dar es Salaam. Hivi sasa tuko katika sehemu ya Kimara Stopover, sehemu ambayo kuanzia asubuhi, amini usiamini, bado hawajashirikishwa katika kutekeleza ile haki yao ya kupiga kura. Na hivi sasa nawasiliana na baadhi ya wenyeji ambao tayari wana vitambulisho vyao, kumaanisha kwamba wao ni wapiga kura, lakini siku hii ya leo hajapiga kura tangu asubuhi. Nitaanza na mama hapa, labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Elini Kware. Nimekuja hapa stopover tangu saa 11. Nimeamka nyumbani, nimeacha shughuli zangu kuja kupiga kura kama haki yangu ya msingi. Lakini tumefika hapa wakaleta karatasi kwanza nusu kama karatasi 200. Tuna watu karibia 9,000 hapa. Tuna vikundi viwili, UDP na hapa stopover mjini.
Yes.
Lakini cha kushangaza tukasema haiwezekani sisi kupiga kura wakati karatasi hakuna za kutosha.
Oh my God.
Walisema kwamba wataenda kutuletea karatasi.
Jamani.
Badala yake tumepata vifaru, magari ya polisi, waandishi wengi wa habari.
Washa washa.
Mpaka ninavyokueleza sasa hivi ni sio ni saa ngapi? Saa 9 nafikiri, saa 10 kasoro.
Saa 11
Hatujapiga kura, tuko hapa tuna hang.
Mumeelezewa labda ni sababu gani hamujashirikishwa katika kupiga kura?
Mpaka sasa hivi hatuna sababu za kuelezewa. Tunaambiwa tusubiri tu, makaratasi yanakuja. Tumebaki tukisubiri mpaka sasa hivi. Amekuja Mnyika mpaka hapa. Amesema tuwe na ustaarabu, tuendelee kusubiri, tutapiga kura. Na sasa hivi tunaendelea kusubiri. Na hapa tunakuelezea kabisa, hatuondoki hapa mpaka kieleweke. Kwa sababu hizi ni haki zetu za msingi za kupiga kura.
mpaka tupige kura. Tunataka tupige kura.
Tunaomba tupige kura. Vichinjio hivi tunavyo.
Vichinjio, kichinjio ninacho mimi.
Tunaomba tupige kura.
Asante sana. Labda nisikize kijana mmoja hapa, labda kwa majina unaitwa nani?
Jina ninaitwa Francis Paul Kimario. Mimi ni Mchaga, lakini tatizo. Kwanza jambo la msingi, Tume ya Taifa haitendi haki kwa mwananchi. Kwa sababu ingelikuwa inatenda haki, ingeleta karatasi mapema za kutosha ili tupige kura kwa muda unaostahiki. Lakini Tume ya Taifa imeonekana kwamba ina ufisadi inautumia, na ndio maana yake karatasi hazijafika mpaka wakati huu na majira tunaozungumza.
Mumeelezewa mataarifa yote kutoka kwa Tume ya Taifa kuhusiana na kucheleweshwa kwa karatasi hizi?
Hatujaelezwa kitu chochote, ila tu tunaambiwa subiri karatasi zinakuja. Ila mpaka sasa hivi hatujaona jibu sahihi linalotakiwa ili sisi tuweze kuondoka katika vituo hivi.
Safi kabisa. Mzee wangu, labda unaelezee kijana pia, kijana mwenzangu, labda tatizo ni lipi hapa na umekuwa hapa tangu saa ngapi?
Hapa mimi nimefika toka saa 11 asubuhi. Mpaka hivi sasa sioni kinachoendelea. Kwa sababu ile muda wa saa 2 tuliambiwa kwamba karatasi zinaletwa, lakini mpaka hivi sasa hata karatasi hizo hazijaletwa na tunaambiwa tuendelee kusubiri. Je, hizo kula tutapiga saa ngapi na muda unakimbia?
Polisi walikuwa hapa, labda walikuwa wanafanya nini hasa?
Polisi walikuwepo hapo, walikuwa wanapita wanaangalia usalama unaendelea vipi, lakini hizo karatasi hazijafika. Badala ya kuleta karatasi tunaona polisi wanakuja. Lengo letu si ni kupiga kura, sio polisi.
Mzee, changamoto gani zingine umekumbana nazo wakati umefika hapa mapema kutaka kushughulika katika zoezi hili la kupiga kura?
Changamoto nilizokutana nazo hapa, kwanza wamekuja pa walemavu, umeona, wamama wajawazito, wazee wameshindishwa juani, umeona, hawana cha kufanya, na sisi vijana pia tukiwepo, umeona. Hatima yake tunaletewa mapolisi hapa na magari ya kuwasha, maji ya kuwasha, lakini hatuone. Na uzuri askari wenyewe wameona kuna amani na hatimaye wameondoka, umeona, na hatujaelezwa chochote hadi sasa hivi ni kwa nini imefika hatua hii hatujapiga kura hadi sasa hivi, na hatujui hatima yetu hadi sasa hivi.
Unaona? Kwa hiyo ningeiomba tume kama tume itueleze ni nini ni sababu ambayo imefanya hadi sasa hivi hatujapiga dini kura.
Safi kabisa. Mtazamaji, basi mambo ni kama hayo katika sehemu hii. Mpaka sasa inaelekea saa 10 kamili, bado hawajashughulika ama hawajahusishwa katika zoezi la kupiga kura kabisa. Kile walichoona hapa ni polisi tu kuletwa. Wao wenyewe wanasisitiza kwamba wataendelea kusisitiza amani, wataendelea kushikilia amani, manake katika sehemu yote ya Dar es Salaam kumekuwa na amani, na wao pia wamesema wataendelea kukaa na amani hadi pale watakapohusishwa katika zoezi hili la kupiga kura. Ali Manzu nikiwa eneo la Dar es Salaam hapa Tanzania.
Tunataka haki yetu, tunataka.